Kaunti ya Makueni.
Asante sana Stephen Nzioka. Mwakilishi wadi wa eneo la Korogocho Absalom Odhiambo ameitaka serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi kuongeza kitita cha hela ambacho hutolewa na serikali ya kaunti ya Nairobi ili kufadhili elimu. Odhiambo aliyasema hayo hii leo katika mtaa wa Korogocho wakati alipotoa hundi ya shilingi milioni 1.8 kusaidia zaidi ya wanafunzi 400 kuendeleza elimu ya shule ya sekondari.
Lois Atieno Otieno. Lois Atieno Otieno.
Tumekaa idle for long na sasa nimefurahia sana juu naenda driving school, ndapata venye ndatumikia watoto wangu na wenzangu wenye wamebaki wenye bado hawajapata.
Leo nimepatiana basari ya 1.8 million, of which zilikuwa the third term, and then second tunaenda kupatiana 3 million ya first term. Na pia nimepatiana driving license, nimepatiana driving school na pia catering, watu wanaenda kujifundisha kushuka na kufanya nini na kupika. So kwa maoni yangu nataka niulize watu wa county government, basari za term 1 zilichelewa sana. Tukiuliza kama wajumbe tunaambia mambo sijui ya COB, sijui CBC. Sisi hatutaki hiyo maneno. Tunataka kama si watu wameapply basari, basari ipatiwe kipaumbele, kama ni pesa iweke kwa basari. Hii mambo tunapatiana basari inakaa miezi 5, miezi 6, hiyo mambo sisi hatutaki. Sana sana kwa watu ambao wanakaa vitongoji duni kama Korogocho, Kibera, Mathare, lazima maslahi yao iangaliwe kwa sana ndio tupeleke elimu mbele.
Na wakati huo huo, mwakilishi wadi wa eneo la Kayole ya Kati Jeremiah Karani naye pia ameomba wazazi kupeleka hundi shuleni kwa haraka kila wanapopewa ili kuzuia pesa kupotelea kwenye benki. Karani pia ameomba hela kuongezeka haswa kwenye wadi zilizo katika mitaa ya mabanda yenye asilimia kubwa ya watu wasio na uwezo wanaotoka maeneo hayo. Karani alisema hayo hii leo alipotoa hundi ya shilingi milioni 1.9 kusaidia watoto kuendelea na masomo.
Hamjamaliza kufanya hivi, wewe unaenda pale.
Yes.
Okay. Leo sijaona mtu amemisi imani. Leo sijaona mtu amemisi. Kweli mlikuwa na katika sana sana slums tuko na wazazi wengi sana ambaye hawajiwezi. Hata sisi hapa kwetu tuko sehemu inaitwa Riverside, sehemu hizo hawa wazazi hawajiwezi hata kidogo, na hata chakula ya kukula peke yake inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakiongezea hiyo itakuwa mzuri sana, na ndio sababu nikiendelea na mambo ya elimu, gavana wetu alionelea vizuri, sababu hawa watoto hata chakula kupata ni shida, akaona alete hii feeding program ambaye anapatia hawa watoto chakula ya shilingi 5 kwa siku. Hiyo jamii wamefurahia sana. Mzazi ukichukua hii cheki ipeleke kwa shule hapo hapo, na kama uko na mpango ya kupeleka kwa bank uipeleke immediately.
Kwa sababu ya hali ya maisha, ikiwezekana itaweza ongezewa ikuwe hata kama ni 10,000, lakini sasa kwa sababu kila constituency ama kila wadi kuna mahitaji yake na wenye wanataka ni wengi. Vile ameongea itakuwa mara tatu kwa mwaka, hata hiyo iko sawa.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila nilikunja jamvi hili la KTN leo weekend. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, Philip Omondi tumekuwa tukisaidiana upande wa lugha ya ishara. Alamsiki.